Mimi nakuwa na hamu na wewe kila siku, mara unaumwa, mara hujisikii, mara una hamu na mimi, kila siku matatizo, kila siku matatizo. Sasa mimi nitaishi hivi mpaka lini lakini eh? Na wewe ndo mwanamke wangu mimi, kama ulikuwa unataka usingeniambia mapema, mimi nitaishije sasa? Mimi nitaishi maisha gani? Eh? Chakula cha usiku sipati, kila siku sipati chakula cha usiku. Mimi naishi vipi sasa? Iko na binadamu basi Salaha. Mimi ni mume wako Salaha.
Malaya. Umekuwa muuni, si ndio? Sasa umeanza kunishiriki. Umeanza kuniletea wewe malaya.
Ah, jamani.
Wewe umeanza kumvua. Mimi naanza kumwambia watu wa jeshi kumbe wanafanya malaya, si ndio?
Sahil, unapitiliza. Ujue unapitiliza, lakini mimi kukusaidia majukumu yako leo unakuja unanifanyia hivi? Hivi ni jukumu la nani hili? Hivi kweli mimi nakusaidia au unani?
Alafu wewe si tena nataka kumba shika zako. Mimi siwezi kufanya mambo kijinga kama haya. Mimi sio mwanaume kama unafikiria wewe. Yaani alafu tena utakuja kunieleza vizuri. Hivi wewe una akili gani wewe? Alafu nakwambia kitu kimoja, sawa? Hiyo mwanzo na mwisho. Mimi sio mwanaume mpumbavu ambaye anahudhurika na visenti. Kuwa na adabu. Kuwa na hekima na mimi. Halo?
Sikiza.
Utachukua mabegi yako.
Unazidisha mwanaume. Nimekuvumilia sana, nimechoka. Maisha yetu yenyewe ndo haya, unga unga mwana. Halafu leo unakosa mimi nakusaidia unakuja unanifanyia kitu kama hichi. Hivi unanionaje? Kwani unanitizamaje Sahil? Hivi unaniangaliaje? Nilivyokuvumilia kwenye hali mbaya, shida, karaha zote hizo unaona mimi mjinga. Hivi unaniona kama mwanamke wa ajabu eh? Unaona kama mwanamke basi sina akili vizuri.
Unanipandishia, unanipandishia.
Sikiliza. Pesa hizi hapa. La, ukanunue vitu nilivyokuagiza. Hutaki jioni rudi na pesa zangu. Alafu uone kama nitakupa tena. Chochote, hakuna chochote ninachojua. Ndio maana nimekuja kwa kuomba ushauri.
Hilo ni swala gumu sana. Kwa hiyo hapo tunachotakiwa kumshirikishe mumewe ili apate kujua. Kwa sababu kama mpaka unakosa tendo, yani unakosa hamu ya kufanya tendo la ndoa, hapo ni unaweza ukasababisha ndoa yako ikavunjika. Cha msingi anatakiwa mshirikishe mumewe. Hilo ni swala kubwa sana.
Sasa naanzaje kumwambia? Unajua mimi napata ukakasi kidogo kwenye maswali. Naanzaje kumwambia?
Inabidi tu umwambie. Inabidi akirudi, kwa mfano kama usiku amepumzika tu, unamuomba mume wangu, kuna jambo nataka kuongea na wewe, au sio? Yaani ukiwa yani yakiwa yani katika yani yuko katika furaha, sio tu mtu amekuja amechukia anza kumueleza habari kama hizo, habari ni nzito. Kwa hiyo inatakiwa uwe serious na yeye, unamuona kabisa leo mume wangu yuko sawa. Unakaa naye pale ndio unamueleza jinsi ilivyo. Sasa uone yeye atasema nini na ataamua nini.
Mimi kuna jambo linanitatiza sana kichwa changu na nahitaji kulijua. Wajua, toka nimekuoa uko na hiyo pete na unaipenda sana na unaijali na kuilinda sana. Inanifikirisha mno. Najiuliza tu kitu kimoja. Wewe una pete ya ndoa ambayo mimi nilikuvisha siku ya harusi yetu, ila hauivai mara kwa mara. Lakini hiyo pete imekuwa ni kama ina kitu na wewe. Nimekukuta mara nyingi ukizingatia, ukiweka kwenye umuhimu. Hebu niambie, hiyo pete ina nini hasa cha tofauti na pete zingine?